Pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Suratul Ala aya yake ya 6, sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimweleza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha, tutakusomea ama tutakusomesha na hakika hutosahau. Wanachuoni wakasema hutosahau nini? Hutosahau kufanyia kazi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema hutosahau maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani yenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha na tutakusomesha nini? Qur'ani, na hutosahau Qur'ani illa ma shaa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutakusomesha Qur'an na hutosahau Qur'an illa ma shaa Allah, isipokuwa yenye ile vyenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kukadiria utasahau. Ni nini? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumjalia Mtume mmoja swala kuisahau Qur'ani? La. Lakini wanachuoni wanasema atasahau kwa hizo aya zenye zilikuwa mansukha. Aya kuna ndani ya Qur'ani kuna aya zilikuja ziko mansukha. Yani aya zimeondolewa ndani ya Qur'ani. Kwa hizo aya, baadhi ya hizo aya ndio Mwenyezi Mungu atamkadiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuzisahau. Sifa kusahau ni sifa yetu sisi binadamu, sifa kusahau. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu hawezi akamjalia kusahau. Kwa kuwa nini? Sifa kusahau ni ya upungufu, na huyu upungufu inatokana na ghafla, kughafilika. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawezi akaghafilika. Baadhi ya wanachuoni wanasema illa masha Allah, isipokuwa aya zenye Mwenyezi Mungu au maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukadiria kusahau, utasahau. Wanachuoni wengine wakasema ni ile kusahau pindi mtu anakuwa kwenye swala. Na ilituwahi kutokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika swala akasahau. Akaja sahaba akaja akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unasahau aya fulani katika sura ulisoma, hali hii ya mansukha. Akamuuliza Nabii sallallahu alaihi wasallam, je, ile aya imeondoshwa? Kwa kuwa kulikuwa baadhi za aya zilikuja kisha Mwenyezi Mungu akaziondosha tena ndani ya Qur'an. Akamueleza Mtume, je, kwa kuacha ile aya umesoma katika sura kwenye swala ni aya imeondoshwa? Mtume akamjibu akasema la, lakini ni kusahau. Sasa hii kusahau hapa wanachuoni wakasema maana mtume naye anaweza kasahau, na tukarudisha mtume kusahau maana yake kughafilika. La, mtume hawezi kughafilika, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukamilisha sheria. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haingetokea sheria ilikuwa nakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa nakuja kwa maneno na kwa vitendo. Mtume anaweza kafanya jambo fulani kisha inakuwa ni sheria katika umma, moja kwa moja inakuja sheria. Lakini kusahau inawezekana. Mtu anaweza kuwa yuko na swali kisha akasahau aya ndani ya sura zenye yuko nasoma, akasahau aya. Lakini wanachuoni wakasema kusahau kwa mtume ilikuwa ni kukamilisha sheria. Wanachuoni wengine wanasema ni kushughulishwa na toa, ni kushughulishwa. Mimi na wewe tunaposahau ni kughafilika. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposahau jambo si kughafilika, alikuwa akishughulishwa na mambo mengine ya taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuta katika visa Ibn Umm Maktum alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuja kumuuliza swali, na mtume alikuwa akishughulika na toa na mambo mengine ya kuningania watu wale Makureishi, akiwaningania udini. Akaja mswahaba Ibn Umm Maktum, alikuwa kipofu, anaanza kumuuliza swali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kama alighafilika kumjibu swali, lakini alikuwa anashughulika na toa nyingine. Na ndio ikashuka suratu Abasa watawala, tunajua kila sisi wote tunajua tunaifahamu. Illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajua vilivyokuwa vyote vya siri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua vyote vilivyokuwa vyenye kujificha. Vitu ya siri yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Hivyo hivyo kuna vitu ya siri Lakini hakuna yeyote anajua isipokuwa wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Mwenyezi Mungu anajua nini saizi inazunguka ndani ya moyo wako, anajua khawatiri zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Na katika aya zingine tukirudi katika Suratul Ghafir aya yake ya 28, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, basi na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote ya siri na yote yaliyojificha. Yaliyojificha wapi? Yaliyojificha ndani ya nyoyo za binadamu. Wewe unaweza kuwa unapanga jambo lolote, kitendo chochote unaweka siri, au kitendo chote wewe mwenyewe unakijua ndani ya moyo wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Neno lote la siri unalificha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Neno la siri lote liko ndani ya moyo wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua. Innahu ya'lamu al-jahra wama yakhfa. Na katika aya yake ya 8 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kusema innahu ya'lamu al-jahra wama yakhfa wa niyassiruka lilyusra. Katika yale maneno yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua ya siri, yaliyokuwa au yenye kujificha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waniyassiruka lilyusra, na tutakuelekeza kwa lenye kuwa nyepesi. Tutakuelekeza kwa lenye kuwa nyepesi katika mambo gani? Katika mambo ya dini, katika mambo ya dini ya kupeleka watu peponi. Yamaanisha dini yusra, yamaanisha dini ni nyepesi. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea dini yenye Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari amekwisha kutuelekeza katika mambo mepesi ya kutuingiza pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini yusra, hakuna dini iliyokuwa nyepesi kama dini ya Uislamu, ndugu zangu Waislamu, na ni Mwenyezi Mungu anayekonfirme waniyasiruka liyusra, tutakuelekeza kwa yote, utawafikishia watu kwa yote, itawafikishia dini yao kwa mambo yote, itawapeleka peponi. Lakini tunaweza kujiuliza jambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo yote ya siri na yenye kujificha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchagulia Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyokuwa mepesi na kumwelekeza kwenye yaliyokuwa mepesi katika njia ya kufikisha dini ya Uislamu. Lakini tunaweza kukuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyepesi gani alipata? Alipata mitihani nyingi. Mwenyezi Mungu anamwambia mepesi, lakini mepesi gani sisi tuwaweza kuona katika hii dini kutufikia sisi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mepesi, na huku amefungwa yeye mwenyewe, amefungwa yeye na mke wake Bibi Khadija, amefungwa yeye na watoto zake wangali wadogo wadogo, amefungwa yeye na ami yake Abu Talib, amefungwa yeye na ukoo wake, jamaa yake, amefungwa kifungo ya miaka miwili, lockdown, confinement ya miaka miwili, hawezi akatoka kutoka kwenda kununua kitu. Hakuna mtu anaweza kuja kwao, hakuna watu wanaweza kuja kuwaoea wao ama wao kwenda kuoea nje. Hakuna watu kuwauzia kitu hata sokoni, wao na wasuzisha kitu sokoni. Confinement total kwa miaka miwili. Wepesi gani tunaweza kuona hapa? Yuyo huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anapoenda kwenye Kaaba, kumwabudu Mola wake, anamiminiwa ama kumwangiwa takataka, uchafu wenye kunuka kwenye kichwa chake na mgongo yake. Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu pindi anamuona wale Makureishi, wale wenye kumudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakuja kumumiminia uchafu na takataka kwenye mgongo yake yenye kunuka. Sayyidina Abubakar anarudilia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye tunayasoma kila siku katika sura Taha aya yake ya 7, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, je, munahalalisha damu au munataka kumuua mtu, munamtesa mtu hana kosa lolote kwenu isipokuwa ni kusema Mola Mwenyezi Mungu ni Mola wangu? Akapitia haya yote, Mwenyezi Mungu anamwambia tutakuelekeza kwa yale yote yaliyokuwa mepesi, tutakuelekeza kwa yale yote yaliyokuwa mepesi katika dini ili watu wapate kuingia peponi. Na huku tunamuona yote anapitia, anaenda Taif, anapigwa mawe na wakubwa na watoto na masafi na wale wote, wale machizi au wale watu wenye hawana akili, wale kama mamwehu wao, tutasema wale mafazee au maibobo, wanampiga mawe kutoka kwa amri ya viongozi wao wa mji wa Taif, wampige mawe kama mtu wa wazimu.
Wanampiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatoka damu. Mwenyezi Mungu anasema tutakuelekeza kwa lenye kuwa nyepesi. Hii yote ni nyepesi. Katika Ghazwatul Uhud, akiwa katika ghazwa ya Uhud, vita ya Uhud, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vita inakuwa kali kati ya waumini na wasiokuwa waumini na mushrikini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mapambano makali katika tarehe ya Uislamu, Mtume jino lake, meno yake wakavunjika meno katika ile vita, paja la uso lake likavunjika, fashuja jabinu sallallahu alaihi wasallam, paja lake la uso likapasuka, damu inamtoka nyingi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyepesi kwa penye Mwenyezi Mungu anamprometre wanuyasiruka liyusra, na tutakuelekeza katika yale yaliyokuwa mepesi. Hii yote tunapata kuona yenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapitia, yote ni kuja kukamilisha sheria yetu, yote ni kuja kunikamilishia mimi na wewe tupate njia wamekwisha kutufiagilia. Yote Mtume kapata katika matatizo yenye sisi tunaona ni matatizo, lakini ni Mwenyezi Mungu alikuwa anapitisha ile njia yote ili mimi na wewe tukuje kujuire udini, tukuje kukuta dini imekuja nyepesi kwetu na tuyatekeleze tupate kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia iliyokuwa nyepesi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuprometre. Na ndiyo yawezekana kusema lakini kwa nini yeye njo Mwenyezi Mungu anamsakrifia kwa hayo yote? Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyokuja katika hadithi sahih, sahaba Saad bin Waqas radhiyallahu ta'ala anhu anasema alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ayu nasu ashaddu balaan? Akamwambia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu kategori gani, ni watu aina gani njo wanakuwa wanapewa mitihani iliyokuwa ya juu zaidi ya watu wote? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akamjibu akasema, alambiya, akasema ni mitume ndio wanapewa. Tizama haya yote mtume kayapitia ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Akamwambia ni mitume ndio wanapewaka, hakuna sisi. Mitihani yote mimi na wewe tunapata hapa duniani haijafikia na haitafikia hata 10% yenye walikuwa akipata mitume. Akamujibu akasema ashaddu nasa balaa, akasema alambiya, ni mitume kwanza, thumma al-amthal fal-amthal, kisha wanafata baada ya mitume wanafata nani? Wanafata wanachuoni, wanafata wanani? Wanafata waja wema kwa mitihani. Ndugu zangu Waislamu, wewe kama hujapata mtihani, jua kama imani yako, jishake kwenye imani yako. Sio kama wewe utaenda kutafuta mtihani, la. Wewe ukishakuwa katika imani utaonja mitihani, lazima utaonja mitihani, lazima. Ile ni sunnatul haya, ile ni sunna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anaikonfirme al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, kisha wenye kufuata mitume katika daraja wa maana wanachuoni. Tunakuta wanachuoni ngapi? Wanachuoni wengi. Tukiangalia wanachuoni karibu wote, wakina Imamu Abu Hanifa walipata mitihani ya maajabu, wakina Ibn Taymiyyah mitihani walipitia ni mitihani ya maajabu sana, ya mimi na wewe huenda hatuwezi tukavumilia. Imamu Ahmad bin Hanbal, angalia ukienda kusoma wa imamu wote mitihani walipewa, utakuta maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina sadiqul masduq, hasema urongo chochote. Na hivyo hivyo katika umma, mashehe wangapi wanapitia mitihani? Hakuna shehe yote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, wallahi kuna mitihani, ima katika watu wanawalingania, ima katika nyumbani kwake, mke wake, ima watoto zake, ima ndugu zake, ima wazazi wake, kutokana na imani. Na ukakuta kama ndugu yangu wewe uko katika unajiona kama ni mwaminifu lakini huna mtihani, jua kama bado haujafikia ile niveau yenye ya imani yenye Mwenyezi Mungu anakusudia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla min alladhina yastami'una al-qawla yattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin wa khlisna mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.